Akizungumzia afisini mwake, mwalimu mkuu wa shule ya upili Godfrey Awori amearifu kuwa tisa hao walinaswa wakati wa mtihani huo wa kitaifa na kutaja kuwa msururu wa utovu wa nidhamu awali kwenye shule hiyo ulichangia pakubwa kwa wanafunzi hao kukosa matokeo, huku akiwapongeza zaidi ya wanafunzi 114 kati ya 346 ambao wamefua dafu kujiunga na vyuo vikuu mwaka ujao.
Na wale ambao hawajapata matokeo yao kwa sababu walijaribu kuingiza makaratasi kwa chumba cha mtihani. Na I think that denial of the result of these boys, it's a good move for this school, because now it's going to make all of us realize that we all need to invest in our discipline. We all need to invest in our hard work.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Cardinal Otunga Imelda Oyombe amedokeza kuwa anajivunia kuwa zaidi ya wasichana 130 watajiunga na vyuo vikuu na kuwapongeza walimu kwa ushirikiano na jitihada ya wanafunzi waliokalia mtihani huo, huku akitaja kuwa licha ya wanafunzi wawili kukumbwa na matatizo kadhaa, bado waliandikisha matokeo bora.
As a school, we have received our 2019 KCSE result with a lot of joy. We are very proud of those candidates. They worked tirelessly, and with all the challenges of the year, we didn't expect the girls even to maintain the school standard. We have 130 girls qualifying to go to the university with C plus and above out of 196. We are very, very grateful for your
Katika shule ya Kutu ya Wamalwa Kijana mjini Kanduyi, mwalimu mkuu Kennedy Waliaula anasema kwamba matokeo yake mwaka huu yameimarika licha ya kukumbwa na changamoto si haba.
Matokeo tunaona kwamba yameimarika kiasi kuliko miaka iliyopita. Hizo alama ambazo wamepata si ziwavunje moyo. Kuna vyuo mbalimbali ambavyo serikali imejenga ama imebuni kusaidia kila mtu.
Na katika shule ya wavulana ya Kibabii eneo bunge la Kanduyi imeandikisha matokeo bora zaidi kulingana na mwalimu mkuu Nicodemus Ogeto ambaye amekariri kuwa zaidi ya wanafunzi 210 watajiunga na vyuo vikuu, huku akitaja kuwa ushindi huo ulitokana na bidii na ukakamavu wa watahiniwa.
And in total we are taking 210 students to the university. That is C plus and above. The number of students going to the university increased. Last year we had 190. So there was a positive improvement.
Kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV47, mimi ni Wanji Sostine.